Gari yangu ni adapted, yani iko adapted kwa ajili ya mtu ambaye ana mahitaji maalum. Kwa hiyo hiki kiti kinatoka nje na ndio kinanipa urahisi sana mimi kushuka. Mtu mwenye ulemavu wa spinal cord injury wako aina nyingi. Kuna wale ambao mikono yao inafanya kazi, alafu kuna wale ambao hawafanyi kazi mikono. Yule ambaye mikono yake inafanya kazi, hata kiti kisipofanya hivi ana uwezo wa kujitoa mwenyewe. Ila kwa mimi natumia kibebeo kushuka. Kwa hiyo inaweza ikawa nguo, shuka. Mimi napendelea zaidi kikoi kwa sababu kikoi kinashikika vizuri sana. So kama unaona material ya hiki kikoi, iko hata kama mkono wa mtu una jasho hauwezi kuteleza, alafu kina upana mzuri kwamba mtu anaweza kushika, yani akashika kikashikika. Kwa hiyo mimi natumia kikoi kunishushia. Kwa nini situmii mwili? Kwa sababu watu wakinishika mwilini wananiumiza. Yaani mwili wangu ukibanwa hivi kwa nguvu unaniumiza. Kwa hiyo kwenye hii nguo inakuwa siumii. So nataka nionyeshe leo ninavyoshuka. Msiogope, okay? It's sio safe sana, mzungu akiona najua ataogopa, lakini tumeshaitengeneza namna ambayo iko safe na kwenye hili gari ni safe zaidi. So hapa nitahitaji watu wawili, mmoja atakaa upande wangu wa kushoto, mmoja atakaa upande wangu wa kulia. Halafu watashika kikoi. Njoo mara kwanza. Huyo upande wangu wa kulia atashika kikoi nyuma, atashika hivyo. Unaona? Afu na hivyo. Alafu na upande wangu wa kushoto pia atafanya hivyo hivyo. Halafu haya. Upande wangu wa kushoto naye anashika hivi. Haya, wheelchair ndio hiyo hapo imewekwa vizuri kabisa. Mbana nywele. Wheelchair. Unaiona wheelchair? Haya. Tunaenda kwenye wheelchair sasa hivi. Tayari. Tayari. Tengeneza kikoi. Shusha shati. Shusha shati. Okay, hicho kiweke ndani ya mwili wangu. Nikikaa mara nyingi huwa kikoi changu nakiweka hivi kwa sababu kina rangi rangi, kwa hiyo just for fashion, you know, kwamba rangi zipungue, maana unakuwa umevaa nyeusi, kikoi kina blue, kina nyeusi tena, ni rangi zinazidi. Kwa hiyo for fashion huwa napenda kukiweka kwa chini, kwa hiyo unaweza usijue kabisa kama kipo. Okay, namna hii, lakini muda wote kipo. Halafu yeah, I'm good. Hivyo ndo jinsi ninavyo transfer. Very easy. Huko nyuma. Very easy na very safe. Kwa kama una ndugu yako ambaye ana shida kwenye mikono, wewe mwambie tu atumie kikoi, mnamsaidia watu wawili, mnaweka kiti kwa mbele yenu. Basi. Niko Tabata Kimanga, barabara ni rough but lazima tuende, you know. Kwa hiyo
Mano.
Mimi nishakwambia nina kilo 70.
Kwa hiyo kwenye hizi barabara inabidi urudi kinyume nyume ukiwa na wheelchair kama hii, kwa sababu kimbelembele matairi hayaendi. Hai. Poa.
Oh, video.
Nyumba zetu nyingi ziko hivi, zina ngazi, zina nini, but all in all ni ngumu, yani ina uziuzi, yani kufanya fanya hivi, lakini unafika vizuri kabisa sehemu unayoenda, na ukizingatia tu usalama, wala haumii wala hauanguki. But jamani, mnaojenga nyumba zenu sasa hivi, please tuwekeeni zile ramp. It's very easy. Upande mmoja unaweka ngazi, upande mmoja unaweka ramp. Ukipata mgeni anakuwa hapati shida. I love you guys. Hivyo ndo namna ambavyo mimi natoka na kuingia na kutembea sehemu za rough road. Kwa hiyo tunatoa kikoi tena kama kawaida, nitahitaji watu wawili, mmoja huku mmoja huku, wanashika hivi.
Alafu tunaenda kwenye gari. Tayari. Haya. By the way, Crocs ni very comfortable shoes yani. Okay, mtu anaweka mkanda. Crocs ni very comfortable shoes, yani unavaa mguu hauvimbi, haufanyaje. Kwa hiyo hata kama unatoka out una viatu vyako vile vya fashion labda, hizi Crocs unakuwa nazo kwenye gari, unazivaa, ukifika sehemu ya tukio unaingia kwenye shine, ukirudi unarudi kwenye Crocs. Mkono unawekwa hapo kwa katikati, afu mwingine unawekwa kwa juu juu kabisa, juu kabisa.
Kirudishe kitu.
Okay, Baada ya hapo mmoja tu anabonyeza, umeona pa kubonyezea hapo,
Ishushe hiyo stendi.
unabonyeza.
Yeah.
Hii haina shida.
Hii ya kuegemea.
Haya, huko tunaingia ndani.
Unajiangalia kwenye kioo.
Nimependeza.
Come.
Haya, kwa hiyo hapa tukishafika hapa tayari kina lock, kikisha gari hali yani kisipo lock hichi kiti gari litapiga kelele, yani hamtoondoka alarm. Kwa hiyo mpaka kikisha lock gari lina sense and then kinaruhusu, mnawasha gari mnaenda. Okay, na hapa kwa nyuma yangu ndio huwa anakaa mtu ambaye ananisaidia. Inakuwa ni rahisi ikitokea kuna mitikisiko hivi ananisaidia ananishika. Yeah, nasafiri. Nafika hadi Moshi, nafika hadi Mbeya, yani natoboa Tunduma, Nairobi.